Mpenzi wangu Amina, kuna jambo ambalo nimekuitia hapa tulizungumze na tulipatia mwafaka. Toka mpata ujauzito umekuwa ni mtu ambaye unajinadi sana, kitu ambacho mimi sijakipenda na hata Daisha alishakukataza, lakini umekuwa mfahari. Sasa nina wazo kumenifanya mimi hapa nifikirie kwamba uwe unaondoka nyumbani kwenu kuja kuishi hapa ama kwenda kuishi kwa Daisha. Sasa kipi ambacho kwako unakiona kitakuwa rahisi?
Mi kama natoka nyumbani nitakubali nikae hapa.
Vizuri, karibu sana, ila sio kwamba utakuja kuishi mazima. Kitu ambacho nitakifanya mimi ni kwamba wewe utakuja kushinda hapa. Lengo ni kukuzuia usio na dhurura na kuonana na watu ambao wewe unawapa taarifa za kwangu mimi kuwa umebeba ujauzito unaohusiana na mimi. Hicho ndio kitu ambacho sijakitaka. Unatuweka roho juu kati ya mimi na Daisha.
Sawa mpenzi wangu, mimi sio kwamba napenda kuwatangazia watu kama mimi na mimba, ila hao mademu zako wanajinadi kwamba wao utawaua sijui na nini. Sasa mimi naumia, ndio maana nawaambia.
Kwa nini mnaishi katika ushindani? Siku zote wanawake mmekuwa mnashindana sana katika vitu vingi tofauti tofauti. Mnashindana katika kuvaa, katika mionekano, katika vitu mnavyomiliki, si katika nini, vitu vingi tofauti tofauti. Kwenye hili my dear, hutakiwi kushindana na yoyote. Kwa hata kama kuna mtu atakuja atakwambia kitu chochote kuhusiana na wewe ujauzito ama kukutambia wewe kitu chochote, alafu wewe unaanza kumtambia kuhusu ujauzito, unanipa wakati mgumu. Ile ahadi yangu ya kusafiri kwenda Marekani kwa ajili ya kwenda kukuza huo ujauzito na kurudi na mtoto hapa, huenda isitimie. Nikikamatwa tu nikafungwa, utakuwa kama umetelekezwa.
Sawa Mshua, mi nimekuelewa, sitasema tena, nitakaa kimya na nakuahidi hili jambo nitalifanya kuwa siri, sitamwambia mtu yoyote.
Ombi langu kuwa msikivu, nisikize, fata ninachokisema. Maisha mengine yatakuwa rahisi. Hizi ni changamoto chache. Kila jambo linaanza na kuisha. Limeanza, nina imani kuna mambo mengi hapa katikati yatatokea yenye kututishia hata maisha, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakwisha. Tusiposikilizana mimi na wewe, ili jambo linaenda kuwa kubwa, na tukisikilizana mimi na wewe, jambo litakuwa jepesi, kwa sababu nikikwambia pale kataa, kataa, nikikwambia pale kubali, kubali. Nani?
Jinga.
Aise, naomba uende ndani tena, katulie. Huyo ni rafiki yangu ambaye namheshimu sana, tunapendana sana, sitaki ajue kama wewe uko hapa. Nenda ndani, changamka basi, tulia kabisa huko. Karibu ndugu yangu. Za masiku shehe wangu, uko fresh?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Safi ndugu.
Mara ya mwisho tumeachana pale umenitibua.
Unajua tangu majuzi pale tumeachana nikaona umepaniki, yani hasira, nikaona ndugu yangu kakumbwa na nini tena? Ama hili swala alilokuja kuniomba ushauri linamuhusu yeye mwenyewe nini?
Shida ilikuwa kwamba wewe ulikuwa unanishinikiza mimi, wakati mimi nakuomba ushauri kuhusiana na rafiki yangu, wewe ulikuwa unaniataki mimi moja kwa moja, utadhani mimi ni mtu ambaye ndo nimelifanya hilo jambo. Hapo ndo nilipokuwa nakasirishwa.
Hebu tuachane na maswala ya kugafilika na hasira hasira. Nimekuja kwa ajili ya hilo jambo lako la huyo rafiki yako. Vipi, alishalipatia ufumbuzi?
Hapana, hajapata ufumbuzi kwa sababu baada ya kutokukuelewa dhidi ya ushauri ambao ulikuwa unanipa, ilinibidi sasa na mimi niwe mtulivu, nijaribu kufikiri ushauri gani naweza nikautoa kwake ili aweze kubeba katika uzito ambao yeye anautaka. Unajua ananiheshimu sana huyo jamaa. Kwa hiyo pale tulipokuwa hatuna maelewano mazuri mpaka tunaachana, ilinitafakarisha sana, nikaona kwamba hapana, siwezi kumtafuta huyo jamaa yangu kwa ajili ya kumshauri. Sikuwa na cha kumshauri.
Haya, tuachane na hayo. Mimi nafikiri hayo ni ya Ngoswe, na mambo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe mwenyewe. Lakini unajua ndugu yangu, wakati mwingine nakaa nafikiria hili jina la Mshua we umelitoa wapi? Kwa sababu mimi nakujua ndugu yangu, jina lako unaitwa Ibrahim Ahmedi Kitimbu, lakini sasa Mshua tena katokea wapi kaka?
Ujue tupo katika maisha ya utafutaji na tunaishi mijini, hasa katika miji mikuu kama huu Dar es Salaam na mikoa mingine.
Mara nyingi watu wengi wanaishi sana kwa majina ya AKA, sio katika yale majina ya uzawa. Na haya yote yanatokea kutokana na njia ya utafutaji. Utafutaji una mambo mengi sana. Ukitumia jina halisi la kutoka kwenye uzawa katika utafutaji unaweza ukafeli. Lakini ukitumia jina fake la AKA kama ambavyo umesema, unaweza ukafanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Ni kweli.
Badiliko la kutoka kwenye Ibrahim Kitimbu kwenda kwa Mshua ni kwangu mimi naona ni kawaida, kwa sababu kuna watu wamebadilika kwenye maisha kutoka kwenye ustaarabu. Mtu alikuwa shekhe, mtu alikuwa ustadhi, mtu alikuwa padri, lakini unasikia mlevi, jambazi na vitu kama hivyo vingi tofauti tofauti.
Ni kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo naamini mabadiliko yangu mimi wala sio makubwa sana ya kuchanganya, japo najiuliza kama umauti umenikuta alafu na wewe tu ndo unifahamu kwamba mimi naitwa Ibrahim Kitimbu na wachache nimekufa, wewe haupo, sijui nakafiniwaje.
Ndio hivyo, ndio utaitwa Mshua sasa.
Mshua,
Watu dua amina Mshua, Mshua.
Mshua, Mshua. Ya, ni kweli.
Ila hata hivyo, unajua hilo jina la Mshua bado unafanana nalo. Ukiangalia mjengo mkubwa bado unafanana na Mshua ndugu yangu.
Ni kweli. Niseme tu ama nirudie neno ambalo ni ishara kushalisema kuwa tupo katika kutafuta, na tunapotafuta Mwenyezi Mungu anapokuruzuku riziki basi wekeza, na kwenye uwekezaji basi wekeza kwenye vitu vya namna hii, kujenga na vitu kama hivyo, vitu vile vya maana.
Uko sahihi ndugu yangu. Ndio maana hata na mimi nikaona nijenge banda langu lile la kujistiri.
Shekhe, kwako naita banda, hata kama utakuwa na chumba kimoja ambacho hujasakafia wala kupiga lipu, hapo ni kwako na paheshimu, na jichukulie kwamba umeweza na umefanikiwa, kwa sababu hatutakiwi kuishi kwa kufanana.
Sawa sawa.
Lakini vipi, mbona unatembea na peni shingoni kwako? Kuna shida gani?
Ndugu yangu, yani sijui niseme ndo nimevurugwa. Unajua baada ya yale matatizo ya mke wangu kutokea, kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilimrudisha tu kwao. Sasa nikaona kukaa mwenyewe peke yangu na kampangaji kangu kamoja kale kasumbufu. Basi nikaona tu bora tu nipangishe na vile vyumba vingine tuwe wengi wengi kidogo. Sasa hii peni nilikuwa namwandikia mtu mkataba.
Basi mimi nikuombe tu, nimekaa na wewe kwa kuzungumza hapa, lakini nilikuwa na safari yangu. Kwa hiyo ningeomba kama kuna chochote tuzungumze ili tuachane.
Unajua na mimi kikubwa kilichonileta kwanza ni kujua maendeleo ya hilo tatizo na wewe na huyo rafiki yako. Lakini pia kingine, majuzi yale pale jinsi tulivyoachana achana ndugu yangu, nikasema hivi kweli Ibrahim Ahmed Kitimbu aka Mshua tuachane kwa namna hii?
Kitimbu.
Nikasema hapana, zimepita siku 4 leo, lazima niende nikamtembelee ndugu yangu, niangalie anaendeleaje.
Yes, ni kweli. Nitakuhitaji tena tukutane kwa lengo la kunishauri, kwa sababu jamaa anahitaji ushauri wangu, na kwa nilipofikia mimi sina cha kumshauri bila kushauriwa na mtu kama wewe.
Basi hakuna shida ndugu yangu, acha mimi nende nikaendelee na majukumu mengine.
Na hata mimi kwa sababu sio mkaaji hapa, kuna sehemu naenda.
Mshua, mpenzi wangu Mshua.
Bidada, kwema?
So kwema.
Kwa nini sio kwema?
Mshua kwa maana ni mpenzi wangu, nimekuja nina shida naye.
Mshua hayupo. Na kuanzia sasa hivi na kuendelea, mnapoingia humu ndani muwe na heshima na adabu. Mshua ana mke, na mke mwenyewe ni mimi hapa, aka Mama Kijacho. Na suni tu naenda kumzalia mtoto. Sijui unanielewa? Kuwa na adabu dada unavyoingia nyumbani kwa watu. Usije ukanitibua ukanivuruga vuruga mimba yangu ikatoka. Nahitaji utulivu, yani nahitaji nitulie na mimba yangu. Sawa?
Kwa ninavyojua mimi msichana, sasa nikwambie. Mshua hana mke, hajawahi kuoa, hana fikra za kuoa, na wale lowazo halipo katika maisha yake, ni kwamba atakuja kuoa. Kwa hiyo msichana nawe unajidanganya tu na hicho kimimba chako ulichokibeba hicho kinakuchanganya na hisi. Mshua ni chapa ilale. Sawa? Asubuhi watu wanaingia, jioni watu wanatoka.
Kwa hiyo naona unanichanganya. Kwa hiyo kama wewe umemalizana na huyo Mshua, unaweza ukatoka ukanipisha mimi nikaingia mbele na shida naye.
Dada, taratibu. Kwanza unanuka vibaya katika nyumba yangu. Naomba utoke.
Nataka unijibu jibu hili moja tu. Mshua yupo au hayupo? Maana nina shida naye sana, nimekuja nimburudishe. Unanielewa? Kwa hiyo naona unanichanganya tu. Jibu moja, yupo au hayupo?
Nyoo, eti kumburudisha Mshua. Wewe umesikia mimi sofa, siwezi kumburudisha Mshua. Mimi mwenyewe dada naweza kumburudisha Mshua. Tena namburudisha vizuri sana. Na kama unataka kuburudisha watu, kuna watu wapo huko nje wanahitaji kuburudishwa. Na kama hao watu ukiwakosa, kuna viumbe vingi pia vipo vya kuburudisha. Kuna ng'ombe, mbuzi, pia unaweza ukawaburudisha. Na kama una shida ya Mshua, unaweza ukampigia simu au ukaenda kumtafuta huko nje. Naomba utoke. Ndio ukanitibua. Yaani watu wengine bwana, sijui wakoje. Yaani mtu anakuja tu, mnataka jamani mniumizie mwanangu. Nahitaji kutulia sasa hivi, mimi na mimba. Ah!
Kaka samahani.
Bila samani,
Nilikuona ukiwa unatoka nyumbani kwa Mshua. Je, ulimkuta ama hukumkuta?
Mshua nilimkuta, lakini wewe upoje naye Mshua?
Mimi Mshua ni mpenzi wake.
Sasa kwa nini unaniuliza mimi kama nilimkuta ama sijamkuta? Ama ulikuwa unatuchunguza?
Ndiyo, maana kuna wakati nilitaka kuingia, nikakuona wewe umeingia na kutoka. Ulipotoka nikapata nafasi ya kuingia, lakini nilipoingia nilimkuta mwanamke wake.
Umesema Mshua ni mpenzi wako. Sasa wewe una malengo gani na huyu Mshua?
Na malengo mengi sana. Na natamani siku moja haje anioe, niwe mke wake na mimi hawe mume wangu wa halali.
Ni jambo jema, lakini mimi nimesikia kwamba huyu jamaa hana utulivu na mwanamke mmoja. Wewe kwako hili limekaaje?
Hilo nalitambua, na kwa hapo mwanzo sikupenda kweli tabia yake, lakini kwa sasa hivi nampenda hivyo na umalaya wake.
Ni kitu gani ambacho hapo mwanzo kilikupa shida kwake na sasa hivi ni kipi ambacho kimesababisha wewe umpende?
Ni bora umalaya wa Mshua kwamba vitu vyake anaweka wazi na anajua hata akija kufanya jambo najua mimi nalisolve vipi, kuliko yule mwanamume ambaye anauficha ule umalaya wake. Yaani hata jambo lake huwezi kulijua, siku ukija kulijua ni baya sana. Ni bora huyu Mshua kuliko huyu mwanamume anayeficha.
Hata hivyo ulivyomzungumzia Mshua nimekumbuka kwamba nimesahau simu yangu kwake. Acha niifate.
Je, tunaweza tukaongozana wote?
Hapana, kwa sababu kama Mshua atatuona tukiwa pamoja hatojisikia vizuri. Hivyo acha tu mimi niifate.
Haya, sawa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Hujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. We ni nani na mbona upo hapa saizi?
Oho, mi naitwa Amina na hapa nipo kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Mpenzi wangu.
Na vipi kuhusu shule? Maana kwa umri uliokuwa nao ni wazi tu kwamba unasoma.
Ni kweli nasoma, lakini kwa sasa hivi sina hata hizo akili zenyewe za kusoma, na nilikuwa nasoma form 3, ila kwa sasa nakiwazia hichi kijacho changu. Na mpenzi wangu amesema atanipeleka Marekani nikajifungue.
Kwa hiyo unataka kusema hapo ulipo wewe una mimba?
Ni mjamzito.
Na vipi kuhusu wazazi wako? We ni mtoto wa nani?
Mi ni mtoto wa Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Umesema nani?
Ibrahim Ahmed Kitimbu. Na hata hivyo babangu hata simfahamu.
Mamako ni nani?
Mamangu anaitwa Margaret Nyongondo.
Hii dunia ni ndogo. Hata hivyo rafiki yangu aliwahi kuniambia ana rafiki yake ambaye ametembea na binti yake na amempa ujauzito. Hivyo nilikuja tu hapa mara moja tukawa tunashauriana.
Aha, ni kweli. Ni mimi hapa nilimwagiza kwamba nisaidie kunitafutia babangu. Na hata hivyo nimefurahi sana kusikia kwamba hilo jambo analishughulikia.
Huyu mpenzi wako Mshua aliwahi kuniambia kwamba anakusaidia wewe kumtafuta baba yako Ibrahim Ahmed Kitimbu. Sawa basi. Hata hivyo nilikuwepo hapa muda tu kidogo tu uliopita, lakini nilisahau tu simu yangu.
Akija nimwambiaje?
Usimwambie chochote, maana tulishayamaliza tayari.
Sawa, karibu tena.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
ana vituko. Ona sasa anavyofanya.